How to remove foxes. Hiyo ndio nini tunaenda step. Unaweza ondoaje mbweha katika maisha yako? Namba ya kwanza, kuondoa fox, number one, you have to acknowledge. You have to acknowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uweze kukubali kwamba uko na shida katika maisha yako ambayo inafaa kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine unakuta tu mtu amedanganya na hajui kama amedanganya. Kwa sababu amezoea, anakuta tu kazi yake ni kudanganya. Na ukiwa mtu ambaye ni mdanganyifu, wewe sasa unakaa katika grupu moja nani? Yule baba wa wadanganyifu ambaye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapodanganya unaingia grupu gani? Moja na shetani, kwa sababu Satan is the father of lies, all lies. Kwa hivyo hata kama ni uongo kidogo, utakuwa umefanya nini? Umeanguka mtego, hiyo ni mbweha. Kwa hivyo lazima urecognize ama acknowledge. Jambo la pili ni kwamba you have to discover your true self. You have to discover your true self. Lazima ujue kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema hivyo kwamba wewe ni nani, usianze kusikia vile watu wanavyosema wewe ni nani. Lakini angalia mpango wa Mungu vile anavyosema kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa dunia wanaangalia na macho waone kitu tofauti. Lakini ile kitu ambayo unafaa kujua wewe ni nani ni vile Mungu anavyonena juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi siku ya leo wamekuwa defeated kwa sababu wameshindwa kujua wao ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu kwamba walk before God. You should walk before God. Fellowship yako kila wakati iwe kwamba ni wewe na Mungu. Make the fellowship with God kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na vitu ambazo ni mbweha. Maana ukiwa na mbweha, ukienda katika maombi, Mungu atakwambia kwamba here you have got a fox. Unamwambia Mungu ama baba yetu ataiondoa that fox katika jina la Yesu Kristo. Sijui mpendwa, katika maisha yako. Wengine wanaweza cheka kama niliweza kucheka wakati nilikuwa nasoma kuhusu Samsoni, aliweza kushika mbweha 300 mara moja. Nikaweza kucheka. Lakini sijui kama ni mbweha ngapi ambazo ziko katika maisha yako siku ya leo. Sijui umejiwekea mbweha ngapi katika maisha yako asubuhi ya leo. Lakini tumeambiwa kwamba tusiweze kwamba nisikeni hizo mbweha ndogo ndogo ambazo zinakuja kuharibu mizabibu wakati ambapo imechanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ni mbweha ngapi uko nazo katika maisha yako siku ya leo. Katika safari yako ya Ukristo, sijui ni mbweha ngapi ambapo uko nazo. Uweze kuangalia katika maisha yako. Uone ni mbweha ngapi ambazo uko nazo. Usishike. Ukishazishika, uweze kuzifunga na uweze kuzitia moto na uweze kuzifukuzia mbali katika jina la Yesu. Kuna mzee mmoja ambao tulikuwa naye kanisani mahali fulani. Yule mzee kumbe alikuwa na mbweha. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ni smoker. Akasema ameokoka. Sasa siku moja nilipokuwa natembea mahali, tukakutana na yule mzee akiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa katika ile harakati, kwa sababu sigara alikuwa anafuta, sasa katika ile harakati ya kukutana hivi akaingiza kwa mfuko, akasahau kuzima hiyo sigara. Bwana Yesu asifiwe. Nami sasa tukaendelea kuongea story, Bwana Yesu asifiwe. Tukaongea. Kufika sasa mahali, kaanza mzee anaanza kufanya hivi. Sasa nami nikaongezea story. Bwana Yesu asifiwe. Nikaongezea nini? Sasa ilibidi mzee akaona sasa akukaliki. Sasa ikabidi mzee aanze kwenda mbio. Sasa kwenda mbio, mimi naona moto unatokea wapi? Pande nyingine mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa mbwe. Anajiwekea tu mbwe. Anajificha, anasema kwamba hata nikifuta kidogo pastor anioni. Hata nikikunywa kidogo pastor afanye nini? Hata nioni. Ajui kama Mungu ndiye anamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mbweha unazojiwekea katika maisha yako, lakini siku inapofika, mpendo, hiyo mbweha itaweza kufanya nini? Itaweza kukuuma, itakuja, imekuja kuharibu. Haitakuja kukaa kwako vizuri. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya mbweha ya mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbweha ya mdomo, wewe ndio unaharibu tu ndoa yako. Unasema kwamba mimi hata sijui kama niolewa na nani, nilioa nini. Sasa vitu kama hizo, hizo ni mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani akiwa mahali pale anasikia, anasema oh, wacha sasa nitimize. Unasema sasa hutaki, wacha nitimize. Anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunazo mbweha ambazo wanajiwekea ambazo hizo ndogo ndogo zinafanya mzabibu uweze kuharibika. Wacha mbele nikwambie, kwa Mungu hakuna dhambi ndogo, kuna dhambi ndogo.
Msharati, muuaji, mwizi, mzinzi, mfilaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ni katika shimo la ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo vitu zote chafu ni kuwekwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo katika maisha yetu tuangalie kama kunazo mbweha ambazo zinaonekana katika maisha yetu, tuambie Mungu achunguze maisha yetu, aondoe kile ambacho kinafaa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine zitakuwa kwamba ni uchungu kwa sababu nasikia kwamba zina flock together. Wazungu wakasema kwamba the parts of the same feathers flock together. Flock, flock. Nana mwizi akitoka hata kama akitoka wapi ama mlevi. Anakuja tu kama Nairobi ametoka Ushaga amekuja Nairobi, utakuta tu ameingia kilabu na shida mtu amejua namna gani. Maana hapo ndio fedha yake ifanya nini? Iko. Kama unataka kutembea njia za Mungu, tembea na wale watu wanaongea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na watumishi, tembea na watu wanaopenda neno la Mungu. Na kama ni msheno, si utakuta wale mama wale wa mshene. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tuone wale watu ambao tunatembea na wao, tusiflock pamoja na wale ambao sio wa Mungu, maana watakupeleka katika njia ambayo ni tofauti. Ni vizuri kama ni service, ingia katika service. Wakati unakosa service, sijui kama utakuwa na uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe kwamba ni mbweha. Ukisema kwamba ni pole pole tu, unaacha siku moja, siku mbili, hata maombi ni hivyo. Unaambiwa ukitaka kuomba unasikia neno nakwambia lala kidogo. Unaskip siku moja, unakuta mbili, unakuta umezoea. Sasa unakaa prayerlessness. Vile pastor alikuambia kwamba if you stay prayerlessness life, unakaa useless life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaishi kwa sababu ya imani. Kwa hivyo mpendo, sijui kama ni mbea ngapi umejiwekea katika maisha yako, katika ndoa yako. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo uweze kusiondoa hizo mbweha katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu zinaonekana ndogo ndogo, zikiwa hizo ndogo ndogo zinaweza kufika mahali ziweze kujaa, na zikijaa zinaleta kitu ambacho ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna ile msemo wa benki walikuwa wanasema hapa na hapo fanya nini? Kidogo kidogo inafanya nini? Hata wakati unapokuja kujua kwamba umeroa, mvua ikinyesha, kumbuka mahali drop ya kwanza ilifanya nini? Ilikuanzia. Drop ya kwanza mahali ilianzia, hiyo ndio itasababisha kuweza kuroa katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndio you notice it. Hata siku ya leo wale makahaba tunaoona walianzia tu mahali pole pole tu, wakiiba wakifanya, wakifika mahali sasa wakakuta wamejitoa. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia katika maisha yako uweze kuondoa zile mbweha ndogo ndogo ambazo asiingiani na neno la Mungu. Chochote ambacho hakiingiani na neno la Mungu, hiyo ni mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kinachokataa neno la Mungu, hiyo ni mbweha katika maisha yako, unafaa kuiondoa. Ukiondoa utakaa maisha ambayo ni mema katika jina la Yesu Kristo. Na mizabibu yako itaweza kujanua, na faini yako kama shamba lako litakuwa kwamba linang'aa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri uweze kujiona, uweze kujihoji, na itakuwa kwamba ni vyema katika jina la Yesu. Simama katika miguu yako asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Simama katika miguu yako. Sijui ni mbweha wangapi ambao nimesema kwamba wako katika maisha yako. Mpendwa, uweze kuangalia, uweze kujichunguza maisha yako, uweze kumwambia Mungu akusaidie, kwa sababu mwanadamu hawezi, Mungu ndiye anaweza. Aliweza kumwaga damu yake msalabani tuweze kupata ondoleo letu la dhambi katika jina la Yesu Kristo, na anataka tuweze kuishi maisha ambayo ni matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri mpendwa, uweze kukaa ukijua kwamba mwana wa Adamu yuaja, na ile mbweha ndogo ndogo nimesema hizo dhambi, hasa kama ndogo namna gani, huwezi ingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na anapenda utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tukifika mahali pale, wacha nikaribishe Pastor Caro aweze kumalizia katika haya maombi katika jina la Yesu. Pastor Caro, you are welcome. You can come and finish with the prayers and the other in the mighty name of Jesus.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ni tumbwea gani tuko nazo? Tuinue mikono juu tuombe. Ambia Mungu. Ambia Mungu. Naweza kuwa nisijue, lakini kwako najua ni gani. Baba, katika jina la Yesu, ninakupenda mchana wa leo. Ninakuinua, ninakuabudu. Ninasema unastahili sifa na utukufu. Wewe ndiye Mungu wetu na hakuna kama wewe.
Asante kwa neno lako ambalo mtumishi wako Pastor Hanson amesomesha siku ya leo. Ni asante kwa maana hilo neno limekuja kwa njia ya ajabu katika maisha yangu. Na ninaomba kwa jina la Yesu ili neno likaleta mabadiliko katika maisha yangu, katika maisha ya wapendwa. Tukajue mbweha ambao shetani ameleta ili tukaweze kuzuilia mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Naomba siku ya leo utusaidie tukaweze kutambua, na wakati tunatambua tukaweze kuomba Mungu ukatusaidie ili tukaweze kutenda kulingana na mapenzi yako. Asante siku ya leo kwa waimbaji, asante kwa mpiga keyboard. Baba, tubariki wote pamoja na wale tumeingia, tufunike na damu ya Yesu. Tunapoenda nyumbani uwe pamoja nasi. Na Yesu ukitenda hayo, sifa na shukrani na utukufu zikurudie. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asante, tupigie Yesu makofi. Amen, amen. Tumemaliza ibada.